Leo kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Leo kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tutaenda kutembea katika mafunuo. Inawezekana kwako yakawa ya tofauti kidogo, ndivyo ilivyo. Mungu siku zote anakuwa mpya na anatembea katika upya wake. Amen. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 2 na ule mstari wa 11 tutaenda mpaka mstari wa 14. Maneno ya Mungu yanasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto changa amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika holi ya kulia ng'ombe. Walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Twende kwanza tukaliguse neno kwa ajili yetu, alafu tusonge mbele. Ni taarifa ambayo malaika amewapelekea hawa watu kwa habari ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini sasa bahati nzuri yule malaika alinyooka moja kwa moja kuwapa taarifa kwa habari ya kilichozaliwa. Ni kwa ajili ya nani? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu zipi? Kwa nini kimezaliwa? Kinamtafuta nani mpaka kimezaliwa? Kinamhitaji nani mpaka kimezaliwa? Ndio unaona sasa wanaambiwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo ikiwa amezaliwa kwa ajili yenu, shughulikeni naye. Ikiwa amezaliwa kwa ajili yenu, shughulikeni na kilicho ndani yake. Shughulikeni na kusudi la kuzaliwa kwake. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kwa ajili yenu. Mtu yoyote anapokuambia hicho kitu tumekileta kwa ajili yako, kuna mshtuko fulani utapata na utataka kufuatilia ndani yake kuna nini na kwa sababu zipi na kwa nini. Kama ni mahotipoti, utaanza kufuatilia ndani ya mahotipoti kuna nini mpaka yawe kwa ajili yako. Yale mahotipoti yamebeba nini? Yana mchuzi wa maharage, yana mchuzi wa ng'ombe, au yana mchuzi wa kuku? Utaanza kufuatilia kwa nini. Umeshaambiwa haya yameletwa kwa ajili yako, haya yamekuja kwa ajili yako, haya yamesafirishwa kwa ajili yako. Utaanza kudili na the purpose, kuna nini ndani yake. Utaanza kudili na kusudi, kulikoni. Utaanza kufuatilia. Ndio maana ya kwa ajili yenu amezaliwa. Kwa nini wengine walizaliwa wakazaliwa na hawakuzaliwa kwa ajili? Hakuna malaika aliyetokea akasema kwa ajili yenu amezaliwa. Hakuna taarifa zozote tulipata wakasema kwa ajili yenu. Walizaliwa kawaida kama wengine tulivyozaliwa. Waliokuja kutuona walikuja kutuona, waliotukasirikia walitukasirikia, ambao hawakutupenda hawakutupenda, tukapendwa na wazazi wetu peke yake. Wakati mwingine hata wazazi wako hawakukupenda kwa sababu unaonekana ulizaliwa kwa mchepuko, ilikuwa bahati mbaya, haikuwa kusudi. Kwa hiyo unashangaa umezaliwa lakini huoni shamla shamla ya huyu aliyezaliwa. Wanasema kwa ajili ya. Kwa hiyo kama ni kwa ajili yako, fuatilia kuna nini mle ndani ambacho kinakuhusu nini wewe. Kuna nini ndani ya Yesu ambacho kinakuhusu wewe? Kwa nini Yesu azaliwe kwa ajili yako? Kwani wewe peke yako ulikuwa hautoshi? Kwani wewe peke yako ulikuwa haufai? Kuna kusudi lilikuwepo, ingawa yule malaika hakuelezea kusudi, alisema tu amezaliwa kwa ajili yenu, kwa hiyo shughulikeni naye, msimuache akaenda mbali, msimuache akapotea. Huyo ni kwa ajili yenu, huyo ni wa kwenu, shughulikeni naye. Sasa kama ni kwa ajili yetu, alafu Yesu hakuwa wa kawaida, kwanza alikuwa roho, pili akawa Mungu. Kuna kitu cha kiungu kiko ndani ya Yesu kwa ajili yetu. Yaani Yesu ni kama hotpot ambalo umeletewa, unaambiwa umeletewa kwa ajili yako. Kinachotakiwa ukilipokea hotpot, fungua ndani ya hotpot. Haleluya. Ndiyo, lazima uangalie inside kuna nini. Lazima uangalie ndani, ufuatilie ndani, kwa sababu Yesu ni chombo ambacho ndani yake kuna kitu kimebebwa. Mwambie jirani yako, Yesu ni chombo ambacho ndani yake kuna kitu kimebebwa. Haleluya. Kwa hiyo waliomchukulia Yesu kama walivyomchukulia hawakufaidi yale yaliyo ndani ya Yesu.
Angalia wale mamajusi wakamtafuta Yesu kupitia nyota yake mpaka wakampata. Kabla hawajampata Yesu waliisoma nyota, nyota iliwaelekeza ni nani. Yaani nyota iliwaongoza kilichobebwa ndani ya Yesu. Wao hawakuona uungu, hawakuona uungu, hawakuona neema ya Mungu, hawakuona mwokozi wa ulimwengu, hawakuona kitu kingine chochote isipokuwa waliona ufalme. Kwa hiyo kwa sababu waliona ufalme ndani ya Yesu, wakabeba zawadi za kifalme. Kwa nini? Walichokiona ndani ya Yesu ni ufalme. Kwa hiyo wakafuatilia nyota mpaka ilipowaongoza, wakaenda mpaka pale, wamebeba zawadi za kifalme. Kwa nini? Walichokiona ndani ya Yesu ilikuwa ni ile mamlaka na nguvu na nyota ya kifalme. Kwa hiyo wakabeba zawadi za kifalme. Sijui wewe kwa Yesu unaona kuna nini kitu chako ambacho kiko ndani ya Yesu. Mamajusi waliona mfalme, wakabeba zawadi za kifalme, dhahabu, uvumba na manemane za kutosha. Wakaenda kumsujudia kwa sababu walijua ni mfalme na waliona ni mfalme. Kilicho ndani ya Yesu wao walichokiona ni ule ufalme wake, hawakuona kitu kingine. Wakati huku tunaambiwa ni mfalme, lakini wakati mwingine huku tunaambiwa ni mwokozi wa ulimwengu na jina lake ataitwa Imanueli, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sikiliza, walichokiona mamajusi wa mashariki na wale wachungaji makondeni ni tofauti na alichoambiwa mama wa Yesu. Mama wa Yesu anaambiwa ni mwokozi wa ulimwengu, haambiwi mfalme. Sasa hapo tunajaribu kuangalia kilicho ndani ya Yesu. Kwa nini amezaliwa kwa ajili yetu? Ndio maana nimekutolea mfano wa mahotipoti. Yanapokuja kwako, ingia ndani ya hotipoti, utaona kuna kitu kule, kwa sababu hotipoti ni chombo cha kubebea kitu chochote kile ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuwekwa kwenye hotipoti. Kwa hiyo kuna jicho na uelewa na ufahamu wa kiroho, kila mmoja anatakiwa awe nao ili aone kile cha kwake ambayo kilibebwa ndani ya Yesu. Waandishi na Mafarisayo walianza kutafuta kwamba wewe ni nani? U Elia, u Musa, au mmojawapo wa manabii. Sawa, walimuaccept sawa sawa na walivyoelewa. Lakini sasa wakaanza kutafuta kilicho ndani yako ni nani? Wewe ni Musa au ni Elia au ni mmojawapo wa manabii? Ndio maana Biblia Yesu akasema waacheni hao ni viongozi vipofu, hawaoni yaliyo ndani, hawakumjua Yesu, hawakupata neema ya kujua kilicho ndani ya Yesu. Kwa hiyo wakaanza kudadavua dadavua wanavyojua wao. Lakini Mungu akusaidie ujue kilicho ndani ya Yesu. Kwa nini amezaliwa kwa ajili yetu? Kwa sehemu yangu kuna kitu changu ndani ya Yesu. Kwa sehemu yako kuna kitu chako ndani ya Yesu. Haya ya. Yesu hajazaliwa akakosa kitu kwa ajili yako. Yesu hakuja akawa mtupu kwa ajili yako. Kuna kitu chako kiko ndani yake, isipokuwa tu hujapata neema ya kujua kilicho ndani ya Yesu. Hawezi akazaliwa kwa ajili yako alafu asiwe na kitu chako. Kama amezaliwa kwa ajili yako, kuna kitu cha thamani cha kwako kiko ndani ya Yesu, na unatakiwa ili ukipate lazima ujue kuishi na kutembea ndani ya Yesu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, akaae ndani yangu huyo huzaa sana. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi ujue kuingia ndani ya hotipoti, inabidi ujue kuingia ndani ya Yesu ili uone kilicho kwenye lile hotipoti au ndani ya Yesu kwa ajili yako. Haleluya. Nimekadadavua kakipande kamoja kwa muda mrefu sana. Hebu na nitoke hapo. Hebu sema na tutoke hapo. Haleluya. Yesu asifiwe. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndio Kristo Bwana. Pointi yangu ya kwanza inasema hivi: ikiwa Yesu ni Roho, ikiwa Yesu ni Mungu, basi kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida, isipokuwa kulikuwa ni kuzaliwa katika hali ya kiungu. Ikiwa Yesu ni Roho, ikiwa Yesu ni Mungu, basi kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida, isipokuwa kulikuwa ni kuzaliwa kwa katika hali ya kiungu. Pointi ya pili, kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa na sehemu mbili, katika hali ya kiroho na katika hali ya kiungu, au katika hali ya kimwili na katika hali ya kiungu. Kuzaliwa kwa Yesu kulibeba sehemu mbili, katika hali ya kimwili na katika hali ya kiroho. Katika hali ya kiroho, kuzaliwa kwake hakukomi au hakuna mwisho. Tunaingia sasa rohoni kwanza, alafu tutakuja mwilini. Katika hali ya kiroho kuzaliwa kwa Yesu hakukomi au hakuna mwisho. Kuzaliwa katika hali ya kimwili kuna ukomo wake au mwisho wake, kwa sababu mtu akishazaliwa hawezi akarudi tena tumboni akazaliwa tena. Kitabu cha Yohana kinatupa kujua wazo hili. Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 5 mpaka wa 6. Yohana 3:5 mpaka 6. Maneno ya Mungu yanasema, Yesu akajibu, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Haleluya. Kuna mifumo tofauti kati ya kuzaliwa kwa mtu nje ya mtu. Haleluya. Hapa tunaona kuna kuzaliwa kwa roho na kuzaliwa kwa mwili. Ukizungumzia ni mazungumzo ambayo walikuwa ni Yesu na Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mwalimu, lakini Yesu alishangaa hajui kwa habari ya kuzaliwa kwa roho. Kwa hiyo Yesu akawa anamsaidia Nikodemo kwa habari ya kuzaliwa kwa katika hali ya kiroho, na akamwambia kilichozaliwa kwa roho kwenye Yohana wa kwanza 5:4, Yohana wa kwanza 5:4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa kwa Mungu hushinda ulimwengu. Sasa tunarudi kwenye pointi yangu pale. Katika hali ya kiroho kuzaliwa kwa Yesu hakukomi na hakuna mwisho. Haleluya. Unajua maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu ambayo waliyachakachua wakayaita Christmas, wakayatengeneza yawe tarehe 25, lilikuwa ni wazo la kiungu kabisa. Lilikuwa ni wazo la kiungu kabisa. Sijui kwa nini waliipeleka tarehe 25. Kila wachambuzi wa Biblia na mambo ya kihistoria, kila mmoja ni anaongea la kwake kama yeye alivyoelewa hivyo. Haleluya. Na wengine wameenda mbali zaidi wakasema hii siku tunamwabudu mtu, sijui tunamuadhimisha mtu, sijui kitu gani. Hiyo inategemeana na mchambuzi na jinsi alivyoisoma historia na kuielewa mwenyewe. Sisi sasa tunazama katika ulimwengu wa roho kupitia Roho Mtakatifu, yeye ambayo Yesu alisema ninawaletea msaidizi, yeye atawafundisha katika yote, atawaongoza katika yote, atawajulisheni yote, atawafunulia yote. Na akawaambia yafaa mimi niondoke ili msaidizi aje, nisipoondoka mimi msaidizi atazuiliwa, na yeye atayafanya hata yale ambayo mimi nimeondoka sijayafanya bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Roho Mtakatifu anatufunulia uhalisia ambao upo tofauti kabisa na vile binadamu walivyopapasa papasa. Roho Mtakatifu anatupeleka katika uhalisia wake, kwamba kwa nini kuzaliwa katika roho hakuna kikomo? Kwa sababu kuzaliwa katika roho hakuna kikomo, kwa sababu roho huhuisha. Roho huhuishwa, roho inahuishwa, inahuika. Roho sio mwili. Roho ni kitu kingine kabisa, chenye uweza mwingine kabisa, chenye namna nyingine kabisa. Kwa hiyo maadhimisho ya kuzaliwa kwa Yesu, tunaenda katika ulimwengu wa roho. Sio Yesu yule aliyezaliwa na Mariamu, hapana. Tunaenda Yesu yule aliyefufuka akapaa mbinguni. Haukupaa mwili uliozikwa, ilipaa roho. Kwa nini Biblia inasema nyama na damu haitarithi ufalme wa Mungu? Kilichoenda mbinguni, kilichopaa haikuwa nyama na damu, ilikuwa ni roho ya Yesu ndio iliyopaa kuelekea mbinguni. Hakuna mtu ataenda mbinguni na mwili huu. Kwa nini? Mwili huu ni wa hapa, mwili huu uliozaliwa na mwanamke, ulioumbwa na kufinywangwa kwa udongo, mwisho wake ni hapa. Kwa hiyo kilichofufuka hakikuwa Yesu aliyezaliwa na Mariamu. Ndio maana Yesu alipozaliwa, mama yake Yesu akataka kumgusa Yesu. Alipofufuka, mama yake Yesu akataka kumgusa Yesu, akaambiwa usiguse. Hivi unaelewa? Yesu aliyezaliwa, Yesu aliyekufa na Yesu aliyefufuka ni Yesu wawili tofauti. Kuna kipande nikufundishe mara moja, ingawa sio cha Pasaka. Kuna nguvu fulani ilikuwa inamsubiri Yesu afikie hatua fulani ndio itokee, afikie hatua fulani ndio itokee. Unakumbuka ile alipokufa tu, alipokata roho, Biblia inasema tetemeko la nchi. Sawa?
Likatokea. Sawa? Tetemeko la nchi likatokea, ardhi ikafunuka, miamba sijui ikafanyaje, makaburi sijui yakafanyaje. Ile nguvu ilikuwa inasubiri Yesu afe ndio itokee hiyo. Manake Yesu asingekufa, tetemeko la nchi lile giza nene lisingetokea, tetemeko la nchi lisingetokea, kaburi yasingefunguka, isingetoka miili ya watakatifu waliolala kwa miaka mingi, isingetoka. Haleluya. Ilikuwa inasubiri Yesu afe. Sasa niambie, asingekufa, lilo ni tetemeko la kwanza. Biblia inasema tetemeko la, angalia tetemeko la pili, Yesu alifufuka. Biblia inasema tetemeko kubwa la nchi. Kuna matetemeko mawili tofauti. Kuna tetemeko la nchi na kuna tetemeko kubwa la nchi. Ni matetemeko mawili tofauti kabisa. Haya, ukiambiwa huyu na huyu ni watoto wangu, lakini huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, si unaelewa maana yake? Haleluya. Si unaelewa maana yake? Si unaelewa maana yake? Okay, ukienda kwenye ofisi ya watu ukiwaambia hawa wote wana umri mmoja, lakini huyu ni bosi, hawa wengine ni wafanyakazi tu wa kawaida, si unaelewa maana yake? Ndio maana ya tetemeko la nchi na tetemeko kubwa la nchi. Yalikuwa ni matetemeko mawili tofauti, na yalikuwa ni matetemeko mawili tofauti na yalikuwa yana sababu tofauti. Tetemeko la lilipotokea, kuna yaliyotokea yalikuwa tofauti na tetemeko la pili lilipotokea na yaliyotokea. Haleluya. Tetemeko la kwanza giza. Tetemeko la kwanza ardhi ikafunguka. Tetemeko la kwanza miamba ikapasuka. Kulikuwa kuna pazia la hekalu kwanza likapigwa vipande viwili na mengine yakapata. Angalia tetemeko la pili lilipopiga lile tetemeko, kuna jembe alitoka kutoka mbinguni anawaka kama jua, sawa? Haleluya. Alafu wale malaika walipomuona wakapiga chini kama wamekufa. Akaenda akalipiga lile jiwe akalibingirisha hapo, akalikalia juu, akawaambia walinzi, askari mguu pande kimya, mguu sawa kimya. Akaja kujua sio askari wale korokoroni, askari wanakufaga kwa tetemeko jamani, si ndio mashujaa wetu? Haleluya. Sasa ninakufundisha zile nguvu iliyotokea kwa tetemeko la kwanza na tetemeko la pili. Ndio maana ninakwambia kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida. Yaani Yesu hakuwa wa kawaida. Kwa sehemu kubwa alikuwa spiritual, sio physical. Kwa hiyo kama kuzaliwa kwa Yesu kunawekwa kuwa kumbukumbu ya mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka, kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yetu. Yaani kila tunapokaa na kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, kuna ile roho ya Yesu, kuna ile nguvu ya Yesu inakuja kuzaa vitu katika maisha yetu ambao wengine mpaka hivi leo hamjapataka ile neema ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuna vitu vilitakiwaga kuzaliwa ndani yenu havikuzaliwa, vizaliwe leo, kwa sababu leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, na kuzaliwa kwa Yesu katika ulimwengu wa roho hakuna ukomo. Haleluya, Yesu asifiwe. Usifikiri Yesu alishazaliwa ilishaisha. Hapana, anazaliwa kila tunapomwadhimisha. Kwa nini? Yesu ni wa rohoni, sio Yesu wa mwilini. Ndio maana alipofufuka mama yake alitaka kumshika, akamwambia usinishike. Nini? Bado sijaonana na Baba. Mwili niliyoingia nao kaburini sio mwili niliotoka nao. Mwili niliotoka nao kaburini sio wa kawaida. Mimi ni roho saa hii. Ndio maana Yesu alikuwa ameanza kuwatokea watu. Unawakumbuka wale watu wawili waliokuwa wametoka Emau? Aliwatokea. Yesu aliyezaliwa mwenye mwili wa kawaida hawezi kuwatokea watu. Anageukaje kuwa mzuka? Anageukaje kuwa mzimu? Anageukaje kuwa malaika? Akati amezaliwa na Maria. Huu mwili hauwezi ukapotea mzee. Ni nafsi ndio inayoweza kupotea. Kwa hiyo Yesu aliyefufuka hakufufuka katika ule mwili wa kawaida, alifufuka katika ule mwili wa rohoni, ile nafsi ya rohoni. Ndio maana aliweza kupaa. Kwa hiyo tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu, usikuangalie kwa jinsi ya mwilini, angalia kwa jinsi ya rohoni. Leo kwa ajili yetu. Kwa nini leo? Na Biblia haijaandikwa miaka hiyo kwa ajili yetu alizaliwa. Anasema leo. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa leo. Mungu sio yule wa past. Mungu ni wa present.
Yesu aliyetembea na mitume wale 12, Yesu aliyefanya mambo makubwa na miujiza mikubwa na kuidhihirisha kweli ya Mungu na mitume 12, ndiye Yesu ambaye tuko naye leo. Yesu aliyewaweka wengine kuwa makuhani katika Biblia, ndiyo Yesu huyo huyo aliyewaweka wengine kuwa makuhani siku ya leo. Ndio maana wako madhabahuni na jina la Yesu halijafa, linaendelea kuwepo, na uweza wa Mungu na uweza wa Yesu haukufa, unaendelea kuwepo, na Yesu anaendelea kujidhihirisha kila kunapoitwa leo, kwa sababu sio Yesu wa mwilini, ni Yesu wa roho. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru mambo makubwa yazaliwe ndani yangu siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nisaidie yale yote yaliyotakiwa kuzaliwa na hayakuzaliwa yazaliwe siku ya leo kwa jina la Yesu. Maana kuzaliwa kwako Yesu hakuna kikomo, ni endelevu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ngoja tumwangalie mara moja hapa Mfalme Herode alafu tumalize. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 na ule mstari wa 3 mpaka wa 4. Mathayo 2:3 mpaka 4, maneno ya Mungu yanasema, basi Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Wayahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa. Kuzaliwa kwa Yesu kulienda kugusa maslahi ya Mfalme Herode katika ulimwengu wa roho, na ndipo mfalme kwa kutetea maslahi yake akataka kumuua. Narudia hii point. Kuzaliwa kwa Yesu kulienda kugusa maslahi ya Mfalme Herode katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Mfalme Herode kwa kutetea maslahi yake akamtafuta Yesu, akaanza kumtafuta Yesu ili amuue. Haleluya. Ngoja nikuelekeze kitu kwenye hii scenario. Hii scenario iko hivi. Mimi ni mfalme siku ya leo, nina miaka 50, nina miaka 60. Ninasikia kuna mtoto leo ana mwaka 0, ana siku ya kwanza ya pili, amezaliwa, ni mfalme. Sawa, nianze kumtafuta kumuua. Akili zangu zinakuwa ziko sawa sawa au zimehamia upande fulani ambao sio sawa? Ni sawa sawa na dishi la Star Time linakuwa linashika vifurushi vya DStv. Mpaka huyu aje kuwa mfalme, wewe utakuwa bado mfalme? Yaani mpaka aje afikie umri sasa ni mtu mzima, aje kuwa mfalme, achukue hicho kiti chako ni leo. Kwa hiyo kwa calculation tu za kawaida, Herode aliweuka kwa sababu Yesu katika ulimwengu wa roho alienda kugusa vitu vya rohoni ambavyo mfalme aliona kabisa maslahi yake yanateketea. Haleluya. Biblia inasema alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Yaani mfalme kapata shida, sio peke yake, na mji. Ukiona mji nao umepata shida, maana yake ni jambo la rohoni. Mji unapataje shida? Hakusema na watu wa Yerusalemu. Imeandikwa na Yerusalemu. Maana yake misingi ya kifalme katika ulimwengu wa roho ilipata shida kwa kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo ile misingi katika ulimwengu wa roho ya kifalme ilimpa signal mfalme kwamba mfalme, kuna mfalme mwingine kazaliwa. Kuna mfalme mwingine ametokea, na wamempelekea zawadi za kifalme. Tafuteni mumuue, mtafuteni mumuue. Misingi katika ulimwengu wa roho ya kifalme iliguswa katika ule mji. Ndio maana hakuna mfalme kwenye Biblia ambaye hakuwa na. Unamkumbuka Farao? Unamkumbuka Nebukadreza? Aliota ndoto akaisahau ile ndoto. Mwingine hakujua tafsiri ya ndoto. Kilichotokea, walikuwa na watu wanaitwa wenye hekima. Ukisikia wenye hekima wa Babeli ni wachawi, ni watu ambao katika ulimwengu wa roho wanaweza kufasiri fasiri mambo ya kiroho, wasihiri, wabashiri katika ulimwengu wa roho. Wafalme wote katika Biblia walikuwa na hao watu, ili kwa habari ya mambo ya rohoni wana timu yao ya kiroho iko pale. Kwa hiyo jambo roho linapokuja kwenye maslahi ya nchi au maslahi ya mfalme, watu wa rohoni wapo wanaweza kudili naye. Farao alikuwa na watu wa namna hiyo. Angalia mfalme Nebukadreza aliyowategemea wafasiri ndoto, waliposhindwa kufasiri ndoto ndio akapewa habari za Daniel. Vivyo hivyo Farao alipotegemea wale watu wake, wachawi wake na waganga wake kwamba wamsaidie kufasiri ile ndoto, waliposhindwa akatangaza kifo kwa waganga wote na wachawi wote. Nini ndoto inamshughulisha? Akaambiwa habari za Yusufu kwamba kuna mtu ni Mwebrania, umemfunga kule, ana miaka mingi kule. Yule dogo ni mashine kwenye habari ya mambo ya rohoni, habari za mambo ya ndoto. Sisi tuliota ndoto, alivyotutafsiria ndivyo ilivyokuwa. Mfalme akasema nileteeni yule mtu. Kwa hiyo kama waganga walikuwepo, washirikina walikuwepo, wasihiri walikuwepo, watabiri wa kipepo walikuwepo, maana yake wale walienda kumshtua mfalme kwamba kuna Shida imetokea. Tunaona katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimezaliwa sio cha kawaida. Kuna kitu kimezaliwa sio cha kawaida. Huyu aliyezaliwa ni mfalme, huyu aliyezaliwa ni mtawala, huyu aliyezaliwa ni jembe, huyu aliyezaliwa ataleta shida kwenye utawala, ataleta shida ikulu, ataleta shida. Kwa hiyo akafadhaika na Yerusalemu pamoja nao, sio na watu wa Yerusalemu, na Yerusalemu pamoja nao. It means misingi ya kifalme au ya utawala ya Yerusalemu ilipata shida. Makuhani kipepo walipata shida, waliona sigino katika ulimwengu wa roho. Kwa nini Yesu hakuzaliwa katika hali ya mwili peke yake? Kwa sehemu kubwa alizaliwa katika hali ya rohoni, kwa sababu alikuja kudili na kushughulika na mambo ya rohoni kwa maisha ya watu. Kwa hiyo Biblia inasema, inaposema kwa ajili yenu amezaliwa, maana yake kuna vitu vya rohoni vinakuja kufanyika kwa habari ya maisha yenu, kwa ajili ya maisha yenu, sio vitu vya kawaida. Kama vilimsumbua mfalme, maana yake vinaweza vikawasumbua na wale wanaokutawala kimabavu. Kwa nini? Kwa sababu kilichozaliwa hakitaki uwe mtu wa kawaida. Kilichozaliwa kinataka uwe manager pale, kinataka uwe mkuu pale, kinataka uwe bosi pale, kinataka upandishwe cheo, kinataka biashara yako iwe ya kimataifa, isiwe ndogo ndogo, kinataka uwe na maduka makubwa, kinataka elimu yako isiwe elimu ya kawaida, iwe ni elimu ya kimataifa. Kwa hiyo wale wengine ambao wamekukamata ili wakutumie wanapata shida. Kwa nini? Hicho kilichozaliwa kinagusa maslahi yao. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, kama tunaadhimisha leo kuzaliwa kwa Yesu, na mambo makubwa yazaliwe kwenye maisha yako, na akina Herode wanaoinuka kutaka kukumaliza, kutaka kukuzimisha, wapigwe na mkono wa Mungu uliokuwa juu ya Yesu, wapigwe na mkono wa Mungu uliokuwa juu ya kuzaliwa kwa Musa. Farao alimtafuta Musa amkate kate kwa upanga, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Musa. Farao alishindwa kumkamata Musa. Haya ya. Mpaka Musa akakuwa mtu mzima, na Bwana akamtuma akamwambia, nakutuma kwa Farao yule yule uliomkimbia, nenda kwenye lile lile taifa uliolikimbia, nenda ikulu kwa Farao. Ulikuwa peke yako, leo hii hauko peke yako. Ulienda peke yako, leo unaenda na Bwana, leo unaenda na fimbo ya Bwana, leo unaenda na ishara ya Bwana. Na mimi ninakuombea siku ya leo, heshima kuu izaliwe ndani yako. Lipa kasakata yekete masia. Yesu auishe kibali chako, Yesu auishe utukufu wako, Yesu akukumbuke pale ofisini, Yesu akukumbuke kwenye biashara, Yesu akukumbuke, auishe nafasi yako, nafasi yako izaliwe na ipiganiwe na mkono wa Bwana. Receive in Jesus mighty name. Simama juu, mtu wa Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu, ukikutazama kwa jinsi ya mwili unakosa vingi sana. Kwa nini? Mwili unakufa, mwili unaondoka, mwili hauishi. Ukikutazama kwa jinsi ya roho, kuna vitu vingi sana viko ndani yako. Kuna kibali kisicho cha kawaida kitazaliwa ndani yako. Kuna neema isiyo ya kawaida itazaliwa ndani yako. Kuna kiti chako kinarejeshwa tena, unahuika tena, unahuishwa tena. Haijalishi uliharibu kiasi gani na ukapoteza kabisa tumaini na watu wakakukataa. Haijalishi. Alipozaliwa Yesu, waliomkataa baadaye walimkubali, waliomtenga walimkaribisha, walioona ni mwana wa Yusufu, umetoa wapi haya? Tunajua wewe baba yako ni fundi cherehani, tunajua wewe baba yako ni fundi mbao, eti wewe unatenda miujiza, eti unajiita mwana wa Mungu, wakati tunamjua baba yako ni Yusufu. Tulijua leo utaenda kushika landa. Yesu akasema, hawa hawajui wanachokielewa, hawajui wanachokisema, hawajui, hawaoni kwa jinsi ya rohoni. Akawaacha, akaenda zao, akaweka mikono juu ya watu wachache, akaenda kwa waliopokea.